Looking good, man.
Thank you.
Baridi usikii au?
I'm so used to this weather.
Unajua leo ndo siku ambao watu waga wanatoaga ile makoti yao.
Makoti yao sikujua. Unajua nakuja XXL outfit imepangwa tangia jana kwa mka asubuhi tena.
Inakuwaje shwari?
Hali leo imebadilika tena kuchagua upya. Ah, bro.
Nimeambiwa lakini unasafiri leo.
Nasafiri kesho mimi. Sema Rich ndio anasafiri leo.
Ah, kesho. Ah, okay.
Yeah.
Rich naye anatoka kwa mara ya kwanza au?
Anaenda anakuwa na show Marekani kwa mara ya kwanza. Kwa anasafiri saa 3 usiku boss, right?
Okay.
Yeah.
Okay. Anasafiri peke yake ama anaenda na members wengine wa Wasafi?
Yeah, anaenda yeye, Rayvanny na Harmonize watakuwa na show kule. Ila mimi asubuhi ya kuamkia kesho saa 12 ndio naenda Mayotte na show.
Ah, okay. Watu wengi wanasema kwamba show za mbele huwa hazilipi, hususan zile ambazo mnaenda Marekani. Imekuwaje imekuwa rahisi sana kwa Wasafi kupata mashavu yote hayo?
Mimi nafikiri cha kwanza kabisa ambao sisi tulifanya kujipromote kwanza, sio kukimbia tu kufanya show. Nafikiri hata ndio maana kwa sababu hata Rich ndio mara yake ya kwanza kwenda Marekani, kwa sababu kwamba sio na haraka kwenda Marekani. Fanyike promotion kwanza ili watu wakutambue vizuri, upate crowd kubwa, hata kesho ukienda upate watu wengi. Lakini ukikimbilia tu unaenda kupiga watu wachache, alafu kwanza hauthaminiki, hata hela wanakulipa ni ndogo. So inategemea na crowd yako. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kama kwa mimi, kwa sababu nimekuwa na fan base kubwa Afrika, nchi tofauti tofauti, Malawi, sijui ma Zimbabwe, mawapi. Imekuwa imetengeneza mazingira ya kwamba kwenye show zangu za nje wako wanakuja watu wengi, kwa kinakuwa kiwango sio kibaya sana.
Yeah, sounds good. By the way, mi nataka turudi nyuma kidogo kabla ya kuzungumzia ambacho nimekiona jana kwenye mitandao ya kijamii, au sio bana eh?
Naam. Sure. Sure. Sure.
Tuanzie kwenye ngoma yako uliofanya na Ne-Yo. Imekuwaje imeleak mzee?
Ijapokuwa ile nyimbo iko inasimamiwa na wa WCB iko partnership na Universal.
Ah, okay.
Na Universal, yani muda mrefu karibuni na miezi kama miwili mitatu, lakini haikuwa rasmi.
Ngoja kwanza. Hebu
Universal ipi? Mbona mimi nimechanganyikiwa au?
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua umezungumza hii Universal kama umezungumza ni kitu cha kawaida tu, yani kama WCB wamejiunga na CloudsFM. Unajua zile, hebu kuwa serious.
Yani kuna kipindi Universal to approach wakasema wanataka kufanya kazi na WCB katika namna ya kwamba kufanya yani kudistribute nyimbo zetu kimataifa zaidi. So ilikuwa ni maongezi marefu kwa sababu ilikuwa uwezi tu kukubali, na nikasema mimi siwezi kumbuka kama kwa yangu nasema sitaki kusainiwa. So akasema hatusainie kitu, tufanya partnership kati ya Universal na WCB. Wakalipa dola milioni 1, tukakubali,
Oh,
Bwana bwana Kumbe.
kazi kaenda. Ah bro. So nafikiri ndio jeuri zote za South zilitokea hapo.
bwana, ndio zile ukanunua nyumba nini?
Na vitu vingine so
Dola milioni 1 sio hela ndogo. Kwa hiyo huu mkataba ni wa muda gani?
Yeah.
kusema muda kidogo utakuwa ni uongo, lakini sio kwa muda mrefu, na ni muda kidogo ambao kusema muda wa so fresh boss, ndio?
Muhimu tu wamejua umesaini basi.
Basi, mambo mengine.
Ah, okay.
Na so ina maana kazi zetu wanakuwa wanasimamia katika distribution za kimataifa, masuala ya publishing na nini, ndio maana tulivyofanya kazi ile ya nyimbo ya Saida Karoli tukasema nitakuwa nampa 25% ya publishing ya pale, kwa sababu nilijua sasa hivi publishing naipataje.
Okay. Okay.
Na ndio maana ile nyimbo sasa wameanza kufanya promotion, na ndio maana tumeanza kufanya hata video na Ne-Yo promotion imeanza kufanyika kule, wanafanya Marekani mapi, inaenda underground kwanza, ili siku ikitoka video tu na nyimbo inakuwa kote duniani, kwa sababu nyimbo kuita duniani kwa siku moja kama tulivyozoea kibongo ni ngumu. Hiyo wanaweza kina Nicki Minaj, wakina Drake, kwa sababu tayari wana fan base kubwa. So kwa sisi ambao tunaanza kutafuta soko la dunia, zinapigwa fitna za chini chini, ndio ile nyimbo imeanza kupigwa fitna chini chini.
Okay.
Yeah.
So kwenye Universal Music Group, kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi XXL hajawahi kuisikia kokote kule, imewahi kuwasimamia wasanii kina nani, majina labda ungewataja?
Yeah. Kwa Universal imefanya kazi na watu wengi, imefanya kazi na kina Akon, imefanya kazi na kina Bob Marley, imefanya kazi na kina watu wengi bro. Wakina Minaj, wakina Lady Gaga. Unajua karibuni kampuni zote zipo, yani kwa watu wanakuwa na record label, afu record label inakuwa iko partnership na Universal kwa sababu wako distribution zao ni kubwa duniani na mtandao mkubwa sana.
Yeah, very true.
So tukasema tunataka muziki wetu ufike mbali, tufanye partnership nao kuweza kudistribute kazi zetu.
Yeah.
Na ndio sababu tukafanya hivyo, na wanafanya watu wengi wakina Justin Bieber, karibuni wasanii wengi unajua wote wakubwa duniani. Na hata hii nyimbo ya Drake mpya One Dance iko chini yao kwa sababu ikiplay watu wanaona Universal.
Yeah.
Na ndio wanafanya movie zote ambazo zinaonekana,
Ah, okay.
Yeah, sure.
movie zote kubwa duniani. Yeah, that's my team bro.
Nice.
Sounds good. By the way, kuna mtu amenipenyezea information, ameniambia kwamba ulipata deal pia la Roc Nation lakini uliwa drop na baadaye ukachukua Universal Music.
Yeah.
Is it true?
Wakati nimeenda BET Roc Nation kwa sababu Universal alikuja before.
Kinavyoongea kuongea katika in terms of numbers. Nikaona watu wanataka masaa kusainiana, nikaona vipi. Wakati tuko Marekani DT wakatufuata Roc Nation, wakatufuata Bostali, kwa wanataka masaa kusainishana pia. Tukamwambia sikiliza, tutakuja sisi katika shule ya New York ile. So sijui ikawaje, nadhani Universal wakasikia pia. Wakabidi wakampiga simu salamu huko, wakamwambia ambao tunasikia tunataka kusaini na Roc Nation.
Roc Nation.
Walikuwa na chawa wao pale nadhani.
Yeah, wakasema sikiza nikwambie, hebu chukua ndege njoo South Africa tuongee biashara.
Okay.
Bwana bwana.
Wakafika wakaanza dola la kwanza ilikuwa dola 500,000. So Salama akaniambia bwana, Universal la kulipa dola 500,000, wanataka wanafanya distribution kwa sababu mimi mkataba wangu nao wachukue la show, wachukue la endorsement, ni kwenye mauzo ya nyimbo.
Okay. Ah, okay.
So nilivyo avoniambia hivyo Salamu, nikamwita Bostali kumwambia Bostali aka mambo, sikumwambia masuala ya hela kwanza. Nikamwambia bwana wa Universal wana hivi na hivi na hivi, akasema hatutaki basi kusainishana. Nikamwambia babu kuna dola 500,000. Eh? Yeah, dola 500,000 pamoja sio mchezo, nikamwambia hapo. Basi tukaweka misimamo kama timu tukasema tukaze. Tukakaza, basi wakafika dola milioni 1, tukaona WCB twendeni.
Kwa hiyo WCB sasa hivi wana partnership na Universal Music.
Kwa hiyo kazi zote za WCB.
Ya na hiyo ni haihusiani na swala hiyo, is just it's a upfront money kishika uchumba, yani kama bwana.
Asante.
Yeah, bro.
Na hii inakuwa ni lebo nzima ya WCB ama ni we Diamond peke yake?
Approaching yao ilikuwa ni kwa Diamond, lakini tukasema tuwezi Diamond kama Diamond hawezi kuwa sign kwa sababu hatutaki maswala tena kupigia simu, tunaanza kuomba sio la video na nini, hatutaki maswala.
Yeah.
Sisi tuanza kufanya vitu wenyewe. Kwa hiyo tuingie partnership, management ikasema tuingie partnership ya nyimbo zote za wasanii kwa sababu wasanii wote wanaweza kufanya kazi nzuri za kuuzika duniani ili tuuze kidunia zaidi. Kwa hiyo kwa wasanii wote sasa hivi nyimbo zikitoka zinakuwa hivi.
Okay, watu wengi wanakuwa na wasiwasi sana.
Bana.
Msanii mkubwa kama wewe unapoingia partnership na lebo kubwa duniani, mara nyingi huwa wanashuka.
Yeah.
Tumeshaona na mifano ipo, kuna watu ambao walisign na Sony Music, lebo kubwa kama hizo, lakini mwisho wa siku wamedrop.
Yeah.
Kwako hii unatuahidi nini sisi?
Cha kwanza kabisa wanakuwa waingiaje mikataba yao mizuri. Maana negotiation zangu mimi na wao zilikuwa tulianza kwa sababu alikuja rais wa Universal, alikuja hapa unajua. Ofisini WCB pale, ilikuwa mwezi wa Ramadhani ya.
Oh yeah?
Bwana bwana.
Tukazungumza kuanzia saa 9 mpaka saa 6 usiku, tunavutana tu. Alafu mimi nilishasoma nishaona yote hayo. Na ndio maana nikwambia chochote kinachofanyika kama ni budget ya video na kisha mnanikera budget ya mwaka mzima au project mwaka mzima. Na ndio maana mimi naweza kuona nimeachia hadi Salome. Yaani tumetengeneza kwanza uhuru wa kufanya kitu, sio paka wao watuambie.
Waamue.
Tukwambia mziki ni timing. Kama mziki ni timing, mimi naijua timing ya kuiti kwangu kuliko wewe utavyozania. Yeah. So tuliongea ni watu wanajishinda kuweka negotiation nzuri, na wengine wanapendaga kutaka kuonekana wamesainiwa, waonekana wanafanya kazi na watu pasipo kuangalia maslahi ya ukweli. Na ndio maana kuna baadhi ya watu nyuma walisainiwa afu wakapotea. Na mimi ndio maana tukasema hatutaki umsaini Diamond. Tunataka mfanye partnership na WCB kwa sababu tunaamini tukifanya partnership na nyinyi nyimbo zetu zitauzika zaidi duniani na duniani. Yeah.
Yeah.
Nice, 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 nice.
Very nice. So turudi kwenye nyimbo Kulik ile ya ambayo umefanya na Neo.
Sure.
What's going on, man?
Haikuleak ni wameanza promotion zao. Unajua target ile nyimbo ni kuuzika na kuvuma dunia nzima. Kwa kidunia ukitoa nyimbo ndio sema Tanzania tu bwana mzigo huo, itachukua muda kufika dunia nzima. Ndio maana unaweza kukuta nyimbo imeitwa Tanzania, baada ya miezi 6 ndio inaitwa labda Sierra Leone.
Okay.
Kwa ina maana wameanza kuisambaza chini katika nchi zote. Ndio maana hata huko imefika. Ndio maana mimi sijapost, sijafanya nini kwa sababu najua nini kinaendelea. So wameanza kufanyia promotion kwa Uingereza, Marekani, wanasambazwa kinoma noma. Alafu ikifika katika right time mtakuona kama kwamba nyimbo sasa hivi imefika sehemu nyingi, tunaacha video. Kwa hiyo video inavyotoka dunia nzima inajua kabisa hey, ile video ndio nyimbo hii imetoka. Na kwa rahisi. It's just kwa mipango ya.
Okay. Kumbe ni mipango tu yani. Yeah.
XXL tuko live na Diamond Platnumz, yupo na Rich Mavoko hapa ndani ya studio right now.
Ai.
So tunazungumzia kwanza mambo ya Diamond kabla hujazungumzia single mpya ambayo imetoka jana, na nasikia mzee unanunua views kwenye YouTube mzee.
Bwana bwana.
Hivi unanunuaje? Maana mimi nawatamani kinoma yani.
Wa juzi tu nimeshinda tunzo kwamba ndo msanii katika jangwa la Sahara views yake ina nguvu sana. Ina maana kama unanunua huwezi kupewa tunzo. Pata mimi na Millard Ayo pia akapata kwa sababu ni mmoja wetu pia ambaye YouTube yake ina nguvu. Kwa hiyo ina maana kama mimi basi nanunua na Millard Ayo pia naye kanunua, ndio maana akapewa. Lakini kwa sababu ukiangalia watu wanafanya kazi kweli, na ukiangalia kwa mfano kama mwaka huu nafikiri akaunti yangu mimi ndio imeongeza kuwa na views nyingi sana kuliko wasanii wote Afrika. Japokuwa wengine wasanii wa Afrika washakuwa na nyimbo zenye nguvu miaka ya nyuma. Lakini mwaka huu nyimbo zangu zikitoka views milioni 8, milioni 7 zinakwenda huko mbele. So namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kusema ni nguvu yangu mimi, management kama hivi media na support kazi zangu, wananchi wana support kazi zangu, na Nazidi kukua, kuwa na nchi tofauti tofauti wanakuwa wananijua, alafu labda nyimbo zangu wazipate katika TV zao, wanatafuta YouTube. Ndio maana naweza kuona na show Malawi, kesho naenda Mayotte. Mimi Mayotte sikuwa sijui, nimejua kupitia na buki wa show. Mayotte ni wapi? Nikitoka hapo
Ni wapi huko?
Unaanza kuchukua homework kwanza
Mimi mwenyewe
kisiwa,
kwenye Google.
sipajui.
Ngoja sipajui.
yani kisiwa kipo Afrika lakini ni cha Kifaransa.
Oh.
Ah.
Alafu unaongea tu Kifaransa. Ndio maana tangazo nimeongea Kifaransa. Hata sijui tunaimba vipi, mimi sielewi.
Rais wao
Na lesoni wa Ufaransa. Then after that na kuwa na show Zimbabwe.
Asante.
Toka Zimbabwe nitakiwa niende Kongo, lakini walitakiwa kuchukua private jet ya kunitoa kwa sababu show ilikuwa tarehe 2 Zimbabwe, tarehe 3 Kongo. Lakini private jet itakiwa nitoe Zimbabwe kwenda Kongo, kuna vitu havikuelewana nafikiri na management, kwa hiyo show ya Kongo tuiache. So na maana kufanya hizo show kwanza ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wasanii kaka zetu wengi ambao washaimba sana maskini Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akawabariki kufika hivyo. So naamini na sio tu media ndio zinapiga nyimbo zangu kule za kwao, ila ma YouTube kama nyimbo zangu zinafika mbali. Yeah.
Yeah.
Bana.
So ni the way ambavyo unaamua kuitumia YouTube channel yako.
Sure.
Umezungumzia shows ambazo unazipiga.
Sure.
Nafahamu unafanya tour na Ne-Yo Uingereza.
Sure. Yeah.
Hii ni part ya Universal Music Deal ama ni makubaliano yako wewe na Ne-Yo, na deal lilikujaje?
Yeah, ni mipango ya Universal katika kuona namna gani wanazidi kuniingiza katika soko la kidunia, kwa sababu ile show ni za kuna wazungu asilimia karibu 90. Asilimia 10 wakija pale Afrika ni mwanaita mimi na wachache watakuwa wamekuja. Kwa hiyo pale naenda mimi kutangaza njia zangu za Kiafrika ili niweze kugain fan base nyingine ya Kiingereza. Na watu wakiona kama ndio huyu nyimbo yake ndio huyu bwana, unajua hivyo. Kwa kesho nikitoa nyimbo nyingine ndio views napiga milioni 50 inaonekana nimenunua kabisa.
No.
Kumbe ni mipango tu ambayo inafanyika. That's for it.
Yeah.
Unajua muziki so shirikina, so chawi. Ni mipango na subra bro. Usiwe na haraka, taratibu. Ndio hivyo.
Ila sio vita.
Sio vita. Does this affect you kwa namna yoyote ile unapoona watu wanazungumzia labda unanunua views kwenye YouTube au mziki wa kiujanja ujanja?
Yeah, so vita bro. Hamna bro, kwa sababu ukiangaa mimi tangia naanza na maka vitu hivyo nakutana navyo. Alafu kiangalia mwanamuziki mwenye mjanja mjanja ni mwanamuziki pekee alipa kodi milioni 35 TRA. Kwa sababu usiseme wewe una maendeleo wakati ulipi kodi.
Bwana bwana.
Milioni 35 nilipa TRA. Au vipi bwana, kodi kama mwanamuziki, ndio mwanamuziki pekee. Mwanamuziki pekee ambaye ana nyumba South Africa. Ndio mwanamuziki pekee anapiga show katika nchi za kuacha. Wanamuziki wengi wakitoka Tanzania mwisho Kenya. Mtu akienda Rwanda aposti show yake ya Rwanda. Mimi Rwanda nimepiga uwanja mzima, anasema show kama hiyo mara mwisho alifanya Lucky Dube ndio alipiga uwanja huo akajaza hivyo. Napiga show Zimbabwe wapi? Kwa hiyo muziki wangu unawezekana kwa ujanja ujanja, lakini yani natumia akili nyingi kuona namna gani mtu anapenda nyimbo yangu. Watu wanashindwa kuelewa. Muziki ukitumia sauti pasipo kuwa unajua unatunga kitu gani, unakuwa unapiga makelele. Muziki ungekuwa sauti ningemsaini Wema Sepetu.
Ningemsaini Masabetu.
Bwana bwana.
Of course bro. Ushaelewa? Ina maana inataka tenzi uandike, ujue mtu anataka muziki wa design gani, nyimbo gani. Ukisikiza nyimbo zangu bro, mimi na yani maneno yangu yanavyopangiliwa, ningemsaini Wema.
Ningemsaini Sepetu.
Bwana bwana.
Ushaelewa? So ni technique. Kwa hiyo maana mtu anapokuwa na panic anakuambia ni muziki ujanja ujanja, muziki ujanja ujanja, lakini ndio unavuma. Nyimbo zangu mimi na perform kote. Wewe kama mwanamuziki mkali, mbona nyimbo zako zinaishia kuishi Tanzania tu? Mbona hazivuki nchi zingine? Kwa sababu kama mwanamuziki mkubwa kweli, mnaambia muziki ukiwa mkali, kama mwanamuziki mkali ni yule ambaye anatunga nyimbo inavuma Afrika nzima. Una hata nyimbo moja inavuma Afrika nzima. Wewe una muziki mkali wako kufanya kitu gani? Una show yako ni Tanzania. Ukipata maskini Mungu Kenya, mshikaji wako kakuunganisha.
Mombasa.
Ushaelewa? Let me talk. Ndio. December, ratiba yangu ya December. Kesho asubuhi pia niko Mayotte naenda kuperform. Maana show zangu mimi nazopenda kuperform. Yaani ni watu walisomaga hizo nchi katika historia, jiografia zamani shule.
Hawajaifika.
Hawajaifika. Kwa hiyo mimi inawezekana mjanja, lakini ujanja wangu. Unajua kuna caption nitaka ni post jana, niandike kwamba wanatatizo wanatumia nguvu nyingi sana kwenye makoo pasipo kutumia akili, ndio maana muziki wao unaishia Chalinze. I'm telling mimi unajua bro, sio mtu wa kuongea. Ukiona nimeongea kwa sababu kuna vitu vinaendelea. Alafu watu wanapigana majungu kama wanawake. Sorry kusemea wanawake, lakini wanapigana majungu. Njoo straight. Yaani tusibishane katika kama unajua na fact. Tukutane studio turekodi nyimbo. Hao watu wanasema ni wakali, nishaomba collab tufanye wamenikimbia. Hao watu wanasema ni wakali, nishaomba show na management. And management yao kama sikize tufanyeni mkali nani? Hii December hii show inafanyika. Nitaka nifanye uwanja Taifa mimi na wao, nani mkali? Wamekataa. Nakwambia Amzabala shahidi, nishaongea na Mzabala ambaye sponsor show. Juzi tulikuwa na General Makamba. Nikamwambia General Makamba, hebu tusponsor show, tufanye mkali nani Tanzania nzima. Hawataki, wanakimbia. Sasa wewe mkali unakimbia, njoo.
So it means Diamond leo umeamua directly kuongea na Team Kiba ama ni Team Ommy Dimpoz?
Bro.
What's going on, man?
Yoyote ule, yoyote.
Yani hii issue iko hivi. Watu sasa hivi wanaona kama tukimdiss Diamond ni kiki booster.
Mimi sasa hivi nawakaribisha, njooni kwenye Libusta. Ili booster ulipata vizuri. Tufanye show mkali nani? Tuone kila mkoa afu aone mwanaume nani. Nilifanya show za CCM. Hapo ambiwa posti show, hawakuposti show za CCM. Hawajaposti CCM ile akatafanya kampeni, walikimbia. Nilikuwa nikiingia tena, makusudi yangu nilikuwa naanza kuingia. Mtu ana perform na shuka chini. Show yote nakufa.
Bwana bwana.
Kabisa. Kwa hiyo tusituache kuweka mafumbo mafumbo. Twende kama Wamarekani sasa, kwa sababu wanataka Kimarekani.
Straight.
Bifu tu ionekane live.
Kimarekani. Kimarekani. Mimi nasema vipi, kama mtu ajue ni mkali, anajua msanii wake ni mkali, anifuate au mimi nawafuata? Tuweke mkali nani show, tuziende tutengeneze hela. Unafikiri sponsor wangapi
Yani
Business.
utapata?
Au kama show anaogopa basi nyimbo.
kwa
Tufanye nyimbo. Wewe nakupa beat kaka nao hata mwaka mzima. Alafu mimi na siku hii
Sisi siku moja.
Moja tu.
tufanye.
so Diamond umeamua kuwa real.
Utanijua.
I like that. So tukirudi kwenye post yako ya jana usiku, ni kweli kwamba jamaa
Yaani neno ambalo huwezi kulitaja lakini ndio hivyo.
Yule niacheni mimi bwana. Yule niacheni mimi malizane naye, sio?
Oh, okay.
Kumbe ni Rich Mavoko.
Okay.
Yule niacheni mimi nimalizane naye.
Sawa,
Mtoto
Okay.
sawa, sawa.
mdogo.
Inakuwaje Rich?
Kama mwana.
Ilikuwaje kwani?
Iko poa tu. Iko poa.
Unajua
Au haijawahi kuwa.
unajua ile ni misemo tu.
Sasa ni mnafiki mwana anapoulizia.
Alafu
Mimi nataka kujua bana.
umesikia Dazen? Umesikia Dazen? Mtoto unapolilia wembe, mpe ajikate nao. Mimi wallahi ni msanii mstaarabu sana. Japokuwa image yangu inaonekana ni msanii mmoja ambaye yani msanii atakuwa ni mvuta bangi, mnywa mapombe, mtu wanawake. Bro, mimi ni mstaarabu sana. Na kinachonifanikisha mimi sote ni mwanamuziki, hapo kusema wanamuziki, lakini ustaarabu wangu, busara na hekima na kuishi na watu vizuri na upendo. Ndio maana nazidi kufika mbali. Japokuwa mtu image yangu anahisi jamaa huyu atakuwa ni labda mshenzi mshenzi. Ni mtu wa kimya. Ukimya wangu anatumia kama advantage, anaongea sana vitu vingi. Tusiongee sasa, mimi nasema direct tufanye.
Yeah.
Kuna janja janja.
Tuache maneno kufumba fumba mafumbo sio nini na nini. Kama unajua ni mwanaume, ni mkali. Tufanye. Tena sikupeleke nchi zingine kwa sababu kupeleka Zimbabwe hujulikani. Twende Tanzania hii.
XXL na Clouds FM, tuko na Diamond Platnumz, yuko Rich Mavoko, kuna brand new single to introduce muda si mrefu, stay with us.
Oh yeah.
The first time Diamond leo anazungumza kila kitu ambacho unahisi kinaweza kikawa kinahusu mziki wake direct.
Yeah.
Sikujua kama unalipa kodi milioni 35 Diamond ameilipa TRA, na hii wanaikalculate vipi?
Of course bro.
Yaani wanakadiria vipi yani?
Wanakadiria mapato yako kwa sababu unajua kwa sababu tuna kampuni. Na sio tu mwenye kampuni, hata mtu wa kawaida anatakiwa alipe kodi. Usilalamike serikali eti itengeneze barabara ikiwa kodi ulipe, sasa atatoa wapi? Kwa hiyo una kila mwaka unawasilisha kama bwana, mimi nahisi mwaka huu nitapata kiasi hichi. Baada hivyo unaangalia mwaka unapoisha kama kweli umepata au uliongezeka au ulipungua. Alafu unapelekea mahesabu kama katika hichi nilitumia hichi na hichi na hichi na hichi nikabaki na hichi, katika hichi asilimia 30 zenu ni hizi hapa. Yeah.
Simple.
Na ndo maana nchi za nje kama Marekani na Uingereza zinaendelea kwa sababu watu wanafanya kazi na wanachangia kodi.
Okay, that's so nice. Yeah, okay. Sawa, sawa, sawa. Eh bana, tunaenda kwenye povu, sio eh?
Mi nataka kujua mwanzoni Diamond na Ommy Dimpoz mlikuwa ni watu wa karibu, ni kitu gani kilileta tofauti kati yenu? Is it video ya Wanjera ambayo alifanya na Wema Sepetu kipindi hicho, ulikuwa wewe ndio umeachana naye au ni aje?
Hivi jamani, kweli ukiangalia utaona hivi kweli Ommy akiwa na Wema Sepetu siwezi. Wewe unaelewa.
Mimi sielewi.
Ila fikiri tusizungumza kile wenye macho shanielewa. Washaelewa tangia jana, hawajaelewa mpaka leo tu. Utakuwa washaelewa. Twanga.
Na kusikiliza uniambie, yani tofauti zilianzia wapi?
Au
Sababu kama mlikuwaga close kipindi fulani.
Twanga unajua kila atamstiri Muislamu mwenzie, Mwenyezi Mungu atamstiri kesho kiyama. Mstiri mwenzangu.
Let's say Ommy Dimpoz amekuja leo, yuko tayari kufanya collab na
Okay.
Kasha tuma watu wengi sana kuomba msamaha.
wewe. Really?
Kashatuma salamu.
Baada ya post ya jana au leo?
Pesa kwa Musa. Kashatuma salamu watu wengi sana bro. Mimi sina tatizo na mtu yote. Right now. Yeah, kishanipigia hata simu. Sema tusikupokea kwa sababu nikaona sana pokea tutazungumza nini. Kuna vitu vingine unajua mipaka ilivuka, alafu mimi Muislamu. Yeah. Lakini mimi sina tatizo na mtu yote na kile kinachotokea mtu nakuwa namsamehe. Dazi mimi sikufichi, wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu shahidi yangu. Mimi naonekanaga ni mtu mmoja na image mbaya, lakini mimi ni mstaarabu sana. Mimi kwanza sio kaidi, mimi sio jeuri, sio mjuaji. Mimi mtu wa kitu fresh fresh. Ila tu ni Mnyamwezi. Kutana na mimi lazima nitakuwa mtia meno nini kama sasa hivi na rasta, ni vitu vingi ushaelewa.
Umenunua au zimeota lini?
Lakini tunanunua vitu vingi bro.
Baki tuko tunauliza.
Hadi nywele. Kwa hiyo maana usikute image yangu naifanya kama Diamond ni mkorofi, mimi sio mkorofi. Na sifanikii kwa sababu tuna ushirikina au nini. Yaani mimi sio mjuaji. Bana Dazen mwanangu, nataka hivi na hivi nitapataje mwanangu? Dazen anasaidia fanya hivi na hivi na hivi. Mimi ningekuwa mkaidi Dazen asingenisaidia.
Kwa mimi sina matatizo na watu. Watu wanakaga matatizo na mimi, ndio maana watu wengi kakaa na matatizo na mimi wanafeli. Bro, sio shirikina. Mimi ukiangalia sivai pete ya kijani. Navaa gold, navaa silver. Sina pete ya kijani, sivai vito, sina majini kwenye mkono wangu.
Asante.
Afu angalau kuna wasanii wanavaa hivyo vitu vile.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ina maana zile za kijani uwaga kumbe ni
Bwana
Baada ya zene mtu mzima.
Mondie.
Anakuhadisia eti. Haya bwana.
Inabidi tuangaliane humu ndani nani amevaa pete ya kijani alafu wewe suka wewe.
Mbona ameivua?
Noma sana.
Tembelea Insta tuangala, tembelea Insta tuangala.
Mbona kaivua?
Nitaenda kwenye Insta. Okay.
Insta, kagua page za watu.
You're very true. Tuzungumzie single ya Kokoro. Me by the way, ile video next level mzee.
Sasa tunashukuru sana.
Ni nani amefanya production?
Tunashukuru sana. Amefanya Niki alishoot Salome, ule tunashoot naye ndio ameshoot.
Okay. Uogopi kwamba nani TCRA wataweza kuizuia ile video? Kuna baadhi ya scenes ambazo zinaonekana vile zinaonesha kwamba kwa namna moja ama nyingine kwa utamaduni wa Mwafrika zinamzalisha mtoto wa kike.
Sio kweli, hizo sini hazipo, lakini ukiangalia kwa makini utagundua swala hamna, na pale imetumika tu art way. Watu wamevaa nguo. Yeah, wamevaa nguo na hakuna sini yote ambayo wanasema sini mbaya. Ijapokuwa tu Watanzania wanapenda kuweka kitu kionekana kama kipo hivyo. Na lengo madhumuni ile nyimbo ni kuna namna gani Rich anatopiga hatua katika kutoka soko la East Africa na kuna soko la Afrika na duniani kote. Akikula hata yeye yenyewe nimpongeze kwa sababu wakati anafanya nyimbo sikutegemea kama anaweza kufanya hivyo. Nifanye muone Rich kweli ni msanii mkali na kweli anataka kweli kufanya kitu fulani. Na ndo takitaki hivyo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumejaribu kuwatumia media tofauti tofauti Afrika na wamepokea vizuri, na tunaamini mategemeo yetu labda itafanya kwa namna moja nyingine ita present muziki wetu kiukubwa pia Rich kwa miongoni mwa watu ambao tangaza muziki wetu kiukubwa duniani.
Mwanzoni kabisa Rich baada ya kuingia Wasafi tu watu walitegemea kwamba kazi ya kwanza angefanya akiwa ameshirikiana na wewe. Yakaanza maneno kama una mtenga na nini na nini na nini. Hii ndio imesababisha ukafanya naye collab kwa sababu toka mwanzo ulikuwa unamwamini Rich anaweza kwenda mwenyewe.
Unajua kila kitu kinapotokea watu wanajua kila vitu lazima watazungumza. Na ingekuwa boom mpaka maka yeye amekuja tu Rich tumefanya nyimbo ingeonekana ndo kama hivyo. Lazima tufanye kitu tofauti. Na kufanya hii project hatukufanya tu kwa sababu ilikuwa Rich katengeneza na ikaonekana kama kuliko kuanza kutafuta wasanii wengine wa nje na nini. Akatengeneza nikafit ndani na tukafanya kitu kizuri na ikawa kubwa Afrika. Afu baada hapo akapiga hatua nyingine, kesho akafanya mtu mwingine wa nje, ndio ikawa hatua zaidi naenda naenda. Lakini angeanza mpaka maka labda P Square, afu kesho angeenda wapi sasa? Yeah.
Yo.
Dozen, kama lisali moja lililopita Twitter nimeona Global Publishers wali tweet kwamba Baraza la Sanaa Tanzania ni BASATA limesema linaihakiki video ya wimbo wa Kokoro wa Richard Mavoko kuona kama wanawake wamedhalilishwa.
Yeah. Alikuwa anasema mwanamke anazalishwa kati alokaa pale mwanamke mwenyewe, kuna mwanaume ndo alikaa akajivaa mwanamke.
Bwana bwana.
Hamna na ukiangalia kiumakini kabisa hakuna kitu chochote, na tunajaribu vijana wao kufanya vitu viende international. Kama na sisi tuna wazazi, tuna familia, hatuwezi kufanya vitu vikavuka mipaka kwa sababu tunaamini tuna watoto wakitazama itakuwaje. Tumejitahidi kufanya vitu ambavyo international, lakini tumelinda na maadili yetu ya nyumbani. Ndio maana ukiangalia video watu wanaisifia sana, wanaikubali na trend iko namba 1 katika trend YouTube.
Ai. Tusikilize ngoma kama wewe bado hujakutana nayo, and then baada ya hapo tutamalizana na Rich Mavoko na Diamond Platnumz. Unasikiliza XXL. Brand new single kutoka kwa Rich Mavoko yuko na Diamond inaitwa Kokoro, ya?
Yeah.
Kennedy ameniambia Queen Darleen alishakuwa na ngoma inaitwa Kokoro.
Yeah.
Yeah, I remember that.
Katika nyimbo naimba asa kokoroko, ilikuwa kirahisi itakiitwa kokoroko. Na mimi nilikuwa na sababu nimeandika chorus kwa nilikuwa naimba kokoroko, lakini wakasema ukiweka kokoroko inakuwa refu sana, so kwa nini sisi tu kokoro?
Ikatisha.
Yeah, ili hata mtu wa nchi nyingine asipate tabu tena, paka shike kokoroko nao ni train refu.
Shughuli. Na mwandishi wa ngoma ni nani?
Kila mtu kaandika part yake. Yeah.
Asante, asante.
Mavoko kuingia studio na Diamond ilikuwa ni experience ya design gani? Yaani nataka kujua apart na kuwa mmeshakuwa pamoja, mko kwenye lebo moja, lakini kufanya kazi pamoja.
Yeah. Ilikuwa sio kazi ya kwanza nafikiri mimi naye kufanya. Na nyimbo yake ambayo kanishirikisha mimi pia itatoka.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kazi ya pili. Alafu sikuanzia pale studio kwetu, nilianzia kwa Abidadi.
Yeah.
Kwa nakumbuka namtumia, alikuwa yuko Kenya kwenye show. Namtumia akaniambia subiri nitoke kwenye show nitaisikiliza. Akalabuyu siku nzima. Unajua zile. Hayaingia yule. Hayaingia kusikiliza na nini. Naomba vipi? Au jimbo baya?
Yeah. Chane.
Akaniambia acha masiara kwanza mimi. Go na stress za show subiri kwanza.
Kwa hiyo kama alivyorudi Bongo ndo akaniambia, bwana, hichi kitu bwana naona kama kikali hivi, tunafanyaje? Nikamwambia unaona au kikali? Kikali, njoo studio. Studio pale akaanza pale pale kwetu sasa, kwa baada ya kazi kutoka kule bidi pale pale kwetu tufanye kitu.
Kwa Bidadi au pale pale Wasafi? Yeah.
Diamond vocals zote alifanya pale pale nyumbani. Umeona, na mimi verse ya pili nikafanya pale pale nyumbani. Kitu ambacho nimependa kutoka kwa Diamond ni nyimbo ambayo alisema nikiimba tu bila kuonesha kwamba tunahitaji kuimba kitu ambacho kimebadilika. Yaani tuone Rich mwingine, alafu tuone uko katika level nyingine. Kwa hiyo jitahidi ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Ili nipasua kichwa bro, sio? Kaenda kukaa verse ya pili, nilifikiria verse ya pili kama unagundua kama nimekuwa kama rapper, sio mwimbaji tena. Yaani unajua Sababu kupata vitu tofauti.
Yeah.
Yani nimependa ni mtu ambaye anakuadvise kwamba hichi kitu hakijakaa sawa.
Yeah. Nice song by the way. Nice video. Nimeipenda video pia.
Asante sana.
Mwanzoni wakati umetoka na Ibaki Story, wakati umetambulishwa tu umeingia Wasafi, yalianza maneno kitaani kwamba umepotea, umefeli.
Yeah. Yeah.
Yalikuathiri vipi?
Kwa kuwa mimi ni mtu ambaye target zangu nazijua mwenyewe. Mtu wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe, ndio unajua ratiba yako, wewe ndio unajua kwamba mimi nataka niende wapi. Kwa hiyo unavyoongea mtu wa pembeni, sawa, unanistua kwamba bwana kama unaenda kufeli, lakini mimi najua target yangu nini. Kwa mimi nilikuwa nawaza target yangu nini. Nikikaa na Babtale, nikikaa na Salam, Kubwa Fela, Diamond, rafiki zangu wote pale wakina Harmonize, Lay, najaribu kuambia kwamba najua watu wanafikiria nini kuhusu mimi, lakini mimi najua nafikiria nini kuhusu watu, ili wajue. Na nataka ni prove watu wrong, kwa sababu hichi ni kitu ambacho unakiongea, lakini mtaani pia kipo hivyo, kwamba bwana alienda pale anataka kupotezwa. Sio kweli.
Yeah.
Mimi ndo natakiwa ni change, sio wao ndo, kwa sababu wao una shoot, unafanyiwa kila kitu. Kwa hiyo msanii mwenyewe unatakiwa ndo utie nguvu. WCB sio sehemu ya kulala useme ulale. Tutafanya muziki ule ule, tutataka tuone mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko ndo yalikuwa yanatakiwa kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
XXL CloudsFM. Najua unasafiri leo unaenda zako Marekani, show yako ya kwanza kule.
Yeah.
Yeah. Unaenda na dancers ama unaenda kuperform peke yako?
Hospitali hapo karibu.
Kwa before itakiwa waende na dancers, lakini bahati mbaya process za visa zikachelewa. So inabidi wanachukua madancers kule. Kuna madancers wa Marekani ambao wamewekewa maalum kwa sababu unajua nyimbo zetu za kibongo siku hizi bila kuperform na madansa unajiona kama umetoka
Ah, okay.
Kama nani?
bila kuvaa nguo. Kwa kuna madansa wamewekewa kule ambao watafanya nao performance na tunaamini watatuwakilisha vyema wa Tanzania.
Yeah, kwa sababu sio show ndogo pia.
Oh yeah.
Yeah, ni show kubwa itakuwa.
Ai, mimi nataka nimalizane na Rich Mavoko pamoja na Diamond Platnumz, lakini Ommy Dimpoz amenitweet kwa maana hiyo ametaka kila mtu aone kile ambacho amekiandika kwamba
Anasema
Yeah, sure.
kwanza ameomba interview na XXL tomorrow, so tutacheki kama ratiba itakuwa inaruhusu. Pili, amemtweet Salam, manager wako Diamond, na amesema kwamba yeye designer anataka kumwambia kusema kwamba alikuwa na mazungumzo tu yale ya kawaida, lakini hakuwahi kumtuma lolote kuja kwako kusema aombe msamaha.
Kwa hata mtoto akitaka kunya anasema ataka kunya, anasema ataka kushia. Mtoto akitaka maji anasema ataka maji, anasema ataka mma, wewe uelewi.
Ma. Ushaelewa.
Unajua neno la mtoto, mtoto kumwambia mtoto tunasema wanacheza. Neno la mtoto, mtoto akimwambia mtu mzima tunasema anakuwa. Akisema ndege ile unamwambia kitua tunakupa mwanangu. Neno la mtoto, mtu mzima kumwambia mtu mzima mwenzie ndio tupaangalia hapo.
Mpoto, I see you Mpoto.
Yaani mimi kiukweli kabisa daza sio mtu wa kuongea. Na kuna siku nimeongea.
Tusifanane watoto.
Maki mtu anakulazimisha, anataka booster kilazima, anataka kiki, lakini nakupa kiki. Lakini nikitoa vitu vangu vingine ili nikupe kiki vizuri. Bro, na vitu kwenye hichi kichwa ambavyo nimevihifadhi bro.
Nimeangalia video nimeona Mendes alipita pale akazima.
Lolo liacha dazi.
Bana Dozen, kwa kile ambacho ulikuwa unakiulizia neno fulani shindwa kuliongea vizuri, Kiswahili fasaha cha neno kupumulia.
Oh, ni sigara.
Yeah. Oni Sigala huyu hapo kwenye XXL.
Of course kupumulia, unapumulia mashine, unaweza kama kuna mtu ambaye ana shida ya kupumua unamsaidia kupumua ndio unampumulia. Lakini kwa hii maana yenu ya sasa hivi mimi kidogo inanipa tabu hii. Sikubali, naona ni tusi zaidi. Maana nasikia mtu anampumulia mwenzie, sio anamaanisha nini yani. Mambo ya kihuni kihuni haya. Anachosema ni kwamba unajua kuna matumizi ya simu na matumizi ya maneno ya kihuni ya vijana. Lakini kwa ufasaha wa neno lenyewe, yani kwa neno lenyewe kama lilivyo, kupumulia, pumua. Yote haya ni maneno, ni msamiati fasaha kabisa. Lakini je, matumizi yake Tunayatumiaje? Sababu ukija kwenye upande wa pili, sema mimi kumpumulia mtu nitakuwa nimeivisha hilo neno nguo, kwa maana kwamba labda wamejifunika shuka moja au blanketi moja, alafu akatoa ushuzi, kwa sababu tumesema mtu anapumua labda kwa namna hiyo au anapumua kwa kutumia pua. Umeona, eh? Kwa wakati mwingine hiyo linakuwa labda ni neno la maficho, unakuwa ni msamiati wa kimaficho wa heshima kidogo, kuuvisha mahali kwamba nimepumua kidogo, kwa maana ya kwamba umeenda upepo kidogo, sio? Lakini ninachofahamu mimi vijana hawamaanishi hivyo. Vijana wahuni wahuni hao wa siku hizi inamaanisha na maana nyingine ambayo mimi sitaki kabisa kuikubali hiyo.
Alright, XXL CloudsFM. Onni Sigalla, asante sana kwa kutufafanulia maana ya kupumuliwa, au sio bana eh?
Yeah, sure.
Sisi kama tutamalizana na Diamond pamoja na Rich Mavoko, 255 itakuwa inafuata na Perfect Crispin. Kama una cha mwisho cha kumalizia Mavoko.
Kikubwa ni support yao tu wa Tanzania. Tunajaribu kufanya kitu ambacho sisi wenyewe tunaona kabisa kitatufikisha mbali. Mimi kama mimi najaribu kusukuma mziki wangu ufike, yani ndoto yangu ifikie pale inapofika, na bila wao haiwezi kufika. Kwa hiyo support zaidi na zaidi. Yeah.
Wasafi. Wasafi Records.
Me and you till I die. Baby Chimami, white in Masai, mzuri hadi ndani. I know you like Mumbai, uko kama